Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tumekuja hapa kwa ajili ya kuujenga mwili wako Jehova. Tumekuja kwa bibi huyu ambaye ana uhitaji maalum. Lengo ni Watanzania waweze kumhudumia, na kwa sababu wewe umesema ni Mungu wa wajane, kamguse kila mmoja aweze kujisikia kutoa kwa ajili ya mjane huyu, kwa ajili ya bibi huyu ambaye ana uhitaji. Yoyote anayefanya afanye kwa sababu ya kukugusa wewe Mungu. Bibi huyu ana uhitaji, ana uhitaji e Mungu, na ukatusikie haya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bibi huyu akapate msaada kutoka kwa watu mbalimbali katika taifa la Tanzania na nje ya Tanzania. Yoyote anayefuatilia klipu hii na chaneli hii ya Motomoto TV akaguswe, akaguswe, asiangalie dini, asiangalie kabila, akamsaidie huyu bibi kwa lengo la kukujenga wewe Mungu, kwa lengo la kukutukuza wewe Mungu. Kila mmoja akaguswe kwa namna ya pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wa upendo, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Asante kwa kutufikisha mahali hapa. Ikawe ni sababu ya bibi huyu kwenda sehemu, ikawe ni sababu ya bibi huyu kufanikiwa, ikawe ni sababu ya bibi huyu kupata faraja na tabasamu likatoke kwako Bwana, isiwe kwa akili zetu wala mawazo yetu. Yoyote atakayeangalia klipu hii akaguswe kumsaidia, na akimsaidia amekugusa wewe Mungu, Mungu usiyekuwa na upendeleo. Kuja hapa na isiwe bure. Asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Leo imekuwa ni siku nzuri sana na nataka nikukumbushe tu, kama ni kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi sana wewe kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo tumekuja eneo linaitwa Uwanja wa Simba, ni Bunju, Dar es Salaam. Lakini dhumuni kubwa la kuja hapa ni kukuomba wewe Mtanzania, ni kukuomba wewe mtu ambaye uko nje ya nchi na yawezekana kuwa ni Mtanzania pia au sio Mtanzania, unaweza ukaguswa kwa namna moja au nyingine kuweza kuwa sehemu ya kumsaidia mama yetu, bibi yetu, ndugu yetu ambaye anahitaji kupata faraja kutoka kwako wewe ambaye ni Mtanzania. Yeye ataeleza ni kitu gani ambacho ana uhitaji nacho na ameyapitia mangapi. Shikamoo.
Marahaba.
Watanzania wangependa kujua labda jina lako naitwa nani na umezaliwa mwaka gani?
Jina langu Halima Muhamedi.
Ongeza tu sauti kidogo.
Jina langu Halima Muhamedi na nimezaliwa mwaka 50.
Ndio. Mwaka 50. Kwa hiyo mpaka sasa unaweza kuwa kama na miaka 82.
Na miaka 72.
Miaka 82. Kwa Mtanzania anayekufuatilia kupitia Motomoto TV. 72. Okay. Na cameraman ametuambia 72. Kwa hesabu yetu sisi haikuwa sawa. Asante sana Mheshimiwa Simon. Amejaribu kutuweka sawa kuhusiana na miaka. Mama, Motomoto TV imehitaji kujua kwamba ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye maisha yako.
Changamoto maisha yangu kutokana na maradhi yanayonikumba moja kwa moja mpaka maisha yangu yale sipati maendeleo, sina ninachokielewa kukifanya kutokana na maradhi.
Ndio.
Imenipata muda mrefu sana,
Umeugua kwa muda gani?
tangu ya maradhi yamenipata tangu mwaka 69.
Mwaka 1966
69.
ndio ulianza kuugua hapo. Na nini haswa ambacho kilikuwa kinakusumbua kutoka huo mwaka?
Yaani maradhi mengi tu yalikuwa yananisumbua, napelekwa hospitalini, wananipima dokta, wananiambia Maradhi yako wewe una presha,
Ndio. Ndio.
alafu mauguzi yangu niyougua ule mwili huwa unanyong'onyea,
Ndio.
Unanyong'onyea nashindwa hata kula.
Ndio.
Naweza kula inatokea kwa vipande vipande. Siku nitaanza kuamka asubuhi sijiwezi chochote, sijui chakula cha kukila
Ndio. Ndio.
mpaka anaweza kafika hadi usiku.
Hujapata chochote.
Sijaweza kula chakula,
Okay.
nakuwa sijimudu chochote.
Lakini katika maisha yako ushaibahatika kupata familia?
Nimepata familia, wanangu nimewazaa walikuwa 7, lakini hivi sasa mmoja amekwenda mbele za haki.
Ndio.
Kwa hiyo hivi sasa ninao familia yangu watoto wanne, watoto 6.
6.
Watoto 6, wanawake 4, wanaume 2.
Jina lako halisi unaitwa nani? Jina lako halisi kabisa.
Halisi ni hilo hilo tu. Halisi ni Halima Mohamed.
Halima Mohamed. Sisi kilichotuleta hapa kama Motomoto TV, dhumuni letu pia ni kuweza kujua changamoto kubwa sana ambazo unakumbana nazo ili Watanzania waweze kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Na lengo letu kubwa sana ni kuwafikishia Watanzania ambao watakuwa na uwezo wa kutatua zile changamoto za watu ambao hawajiwezi au wana uhitaji wa mahitaji maalum. Sasa ninachohitaji kujua kwako wewe ni kitu gani kikubwa sana unahitaji labda kwa sasa au maisha yako kwa sasa yakoje?
Maisha yangu mimi nataka nisaidiwe katika maisha ya mahali ya kukaa, mahali pa kukaa,
Mahali pa kukaa. Ndio.
kadhalika msaada wa chakula, kadhalika msaada wa kivazi,
Ndio. Ndio, mavazi.
mavazi yale.
Ndio. Sasa unahitaji msaada wa makazi, lakini hapa tumefika tumeona na nyumba nzuri tu. Hii nyumba ni ya nani?
Hii nyumba ya site.
Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia nyumba ya site anakuwa haelewi. Sijui kama watu wote mnaelewa mtu akisema site ni nini, lakini hebu atufafanulie bibi yetu hapa. Yaani maana ya site ni nini?
Maana ya site imehifadhiwa.
Ni nyumba ambayo umehifadhiwa. Ina maana hii nyumba kuna mtu amewapa tu kwa ajili ya kuishi, sio nyumba yenu,
Sio nyumba yetu. Tumewekwa tu mahali pa kuishi mpaka tutapojiweza wenyewe.
ndio muweze kwenda sehemu nyingine. Kwa ina maana huyu mwenye hii nyumba naye ni mmoja kati ya sehemu, ndugu Mtanzania unayefuatilia Motomoto TV, ambayo iko chini ya Askofu Eliasaph Mattayo na chini ya kanisa la Pentecost Motomoto Church Tanzania. Wewe mtazamaji, na maana hili eneo, huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye amejitolea msaada kwa ajili ya bibi yetu, mama yetu kuweza kupata sehemu ya kujihifadhi. Kwa hata wewe pia una nafasi sasa ambayo unaweza ukamsaidia mama yetu, bibi yetu kwa yale mahitaji yake kama ulivyomsikia. Unajua uwezo wa kujieleza kwake ni changamoto kidogo, lakini kuna mambo ambayo sisi kabla tujaja hapa tuliambiwa kuwa ana uhitaji nayo sana. Sasa mimi naomba nitumie nafasi hii. Mama ana uhitaji wa kupata chakula, mama ana uhitaji wa kupata mavazi, mama ana uhitaji wa kupata nyumba au eneo kwa namna yoyote ambayo inaweza ikawa ni sehemu ya kwake yeye. Sasa swali unaweza ukajiuliza, mama mpaka sasa ana miaka 72. Je, katika miaka yote 72 mama hakubahatika kuwa na nyumba? Hebu tujaribu kulijua hilo toka kwake. Katika miaka yako yote ulioishi, yani hukubahatika kuwa na nyumba yako ya kuishi?
Sijabahatika kutokana kwa hiyo shida ilikuwa Inaninyima maendeleo hayo kutokana na maradhi. Nilikuwa sina msimamo.
Kwa hiyo maana halisi
Ninapokwenda kukaa nijiunge kupata na mimi maendeleo yangu au maisha yangu, inatokea magonjwa yale yananivunja. Yaani magonjwa yale yanakuja kuvunja yale mawasiliano ya kupata pesa nijiendeleze maisha yangu.
Ya kupata pesa. Kwa ina maana Kwa ina maana pesa yako nyingi ulikuwa unaitumia kwa ajili ya kufanya matibabu. Hukuweza kubahatika kupata eneo.
Haya. Mimi nahitaji nyinyi wa Tanzania mnaponiangalia hapa, nahitaji mnisaidie, nahitaji msaada wenu, ili nahitaji msaada wenu mnitendee kwenye maisha yangu, mahali pa kuishi,
Ndio.
na mahali ya chakula, pesa, mavazi.
Ndio.
Kwa mimi mpaka sasa hivi sijiwezi kutokana na maradhi imenizonga sana miaka mingi, sijapata maendeleo yoyote katika maisha yangu.
Ndio, pale tumeona unafanya biashara yako ndogo ndogo. Labda mtu anaweza akajitokeza kutaka kukuongezea mtaji, kuna uwezo, yani unahitaji labda mtu akuongezee mtaji wa shilingi ngapi ili ile biashara yako uweze kuboresha pale na uweze kuifanya vizuri?
Yaani msingi kama msingi au mtaji kama ni mtaji. Siku hizi hivi ile yaani maisha ya sasa hivi kutokana ina hali ngumu,
Ndio.
yaani wanipatie tu walicho uwezo wao wanachoweza.
Sasa kuna mtu anaweza akatamani akusaidie msingi. Achana na hili ambalo labda Mtanzania ataguswa kwa ajili labda ya kuangalia namna gani unaweza kupata sehemu ya kuishi. Na mtu atakugusa namna ya kukupatia mavazi, mtu anaweza akakugusa namna ya kukupatia chakula. Sasa pale katika ile ofisi yako unapouza karanga, ni mtaji shilingi ngapi mtu anaweza akakupatia ambao unaweza kukusaidia kuendelea kupata hata 100, 200 wakati Mungu anaendelea kufungua milango mingine ambao wewe unajua kulingana na pale ninapofanya mimi ka biashara kangu kadogo kadogo, nikipata kiasi fulani kwa sasa inaweza kanisaidia kupata hata sabuni. Ehe, we taja tu wala usiwe na wasiwasi wowote.
Anaweza kanipatia kama 200,000.
Kama 200,000, ambayo 200,000 unaweza kupaboresha pale na pakasaidia wewe kufanya biashara.
Kutokana sasa hivi msingi, yaani hata ukinunua kitu kidogo ile hela inakuwa kubwa.
Ndio. Lakini huwa unapata faida hata kidogo?
Napata faida, lakini sasa kama unavyojua ile faida
Haikukizi, haikutoshi kiufupi.
haikutoshi.
Ehe, namu Mtanzania unayefuatilia, Mtanzania unayefuatilia Motomoto TV, mimi nikushukuru sana, lakini naomba nimuelezee bibi kidogo, kwa sababu uwezo wa kujieleza nao umekuwa ni mgumu, na kama ulivyoona hapa ametumia nguvu nyingi sana kujieleza. Pia ni kwa sababu ya umri alionao. Hapa alipo ana miaka 72, miaka 72. Sasa tukipiga, wewe piga hesabu mwenyewe, amezaliwa 50. Ukipiga 50 na mwaka 2020 utakuwa umelipata jibu hapo. Kwa hiyo bado tunaona Mungu amempa neema kubwa sana ya kuishi. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambaye unaguswa kuwasaidia wajane, sasa huyu hana mume na bado afya yake haiko vizuri na anahitaji uhitaji wa kula, kupata tabasamu, kufurahi. Kwa ni kuombe Mtanzania mwenzangu, na hana eneo la kuishi, kwa hata akifa leo, hii nyumba unaoiona hapa ni nyumba ambayo Msamaria mwema amewapatia tu kwa ajili ya kuendelea kujihifadhi. Sasa kama huyu amejitoa kwa ajili ya kuwapa ili eneo waweze kuishi kwa muda huu ambao wao wanajipanga, wewe Mtanzania Unaweza ukachangia fedha yoyote ulionayo, hata shilingi 1000, 2000. Kuna namba za simu zitapita hapo chini. Tuma pesa yako, na hiyo namba ni namba ya mtoto wake wa kike. Tumefuatilia, ni mwaminifu, hana tatizo, na sisi tutakupa mrejesho kwa kile ambacho utakuwa umeisaidia hii familia. Kwa tutakuwa naye bega kwa bega kwa namna moja au nyingine, kwa kile ambacho wewe Mtanzania utafanya kwa ajili yake. Na unapofanya kwa ajili yake, hufanyi kwa ajili ya yeye, unafanya kwa sababu ya Mungu. Nielewe vizuri Mtanzania, unapofanya jambo lolote kwa huyu bibi, kwa huyu mama, unateka baraka, kwa sababu Mungu amesema ni Mungu wa wajane, ni Mungu wa yatima, ni Mungu wa watu wasiojiweza. Ni heri kuwasaidia watu wasiojiweza, utapata baraka nyingi sana. Naitwa Sefania Erasto, nyuma ya kamera niko na Simon ambaye anasababisha wewe uweze kutuona sisi. Lakini twende kwenye ile eneo la biashara yake ambayo ulione vizuri, na ukishaliona anahitaji 200,000 kwanza ya haraka, ambayo inaweza kaboresha eneo la biashara, na kulingana na umri wake ambao tayari hawezi kutembea mwendo mrefu, anaweza kapaboresha pale na pakamsaidia kupata mia mia. Wakati wa Tanzania mnamuinua kwa ajili ya kumtafutia eneo ambalo hata leo Mungu akiamua kumchukua aseme niko nyumbani kwangu, hata kitakuwa ni kibanda cha chumba kimoja, lakini yuko nyumbani kwake. Guswa Mtanzania, hebu sababisha bibi yetu apate tabasamu kwa namna moja au nyingine. Sisi tumefanya kwa sehemu yetu na tutaendelea kuwa naye bega kwa bega, na tunakuomba wewe uguswe. Una 500, una 1000, una 10,000, una 200,000, una milioni 1, una milioni 2. Toa, kwa sababu kutoa ni moyo na unateka baraka, na Mungu ataongeza fedha kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Chochote unachokifanya kitabarikiwa zaidi, kwa sababu utakuwa umemtolea Mungu, umemtolea Mungu. Usihisi unamtolea huyu bibi. Kwenye moyo wako sema natoa kwa sababu namtolea Mungu ili abariki kazi zako. Kwa amini wewe unakula, unalala pazuri, unaishi vizuri, una usafiri mzuri, lakini kuna watu hawana usafiri. Kama unavyoona bibi hapa hana usafiri, hali vizuri, havai vizuri, maisha yake ni changamoto. Tulipokuja alikuwa na hali mbaya sana. Hii nguo nahisi alikuwa anatukimbia kimbia, alikuwa anatukimbia kimbia kwa sababu mpaka amekuja kubadilisha nguo baada ya kutuona. Amehisi ile nguo labda itakuwa ni mbaya zaidi, lakini mimi nikuombe tena na tena na tena, Mtanzania, beba jicho la huruma, beba moyo wa uchungu. Imagine angekuwa mama yako huyu, angekuwa bibi yako halisi na anaishi maisha haya ya mateso. Guswa kwa namna moja au nyingine, mjenge, yani fanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa ajili ya Mungu. Naitwa Sefania wa Motomoto TV. Kama ni kwa mara ya kwanza, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi wewe kupata notification kwa wakati. Mimi nikushukuru sana, lakini naomba nikupeleke eneo la biashara ambako ndiko bibi yetu anafanyia biashara. Asante.